الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليلة والنهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد. نفسي تحن إلى مدينة طه فمتى نزور المصطفى ونراها. جاء بكتابك الشمس وضحاها وبسنتك القمر إذا تلاها، فصار فيهما عيش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما يخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana katika ibada hii muhimu yenye nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao tulikuwa tunaishi nao katika maisha ya kila siku na tayari wamekwisha maliza muda wao na kwenda kuanza mfumo wa maisha mengine. Lakini rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ametufundisha katika hadithi yake tukufu inayosema kwamba atani ati min indi rabbi faqala liya ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Anasema nilijiwa na malaika Jibril akitumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunifikishia ujumbe wa maneno haya kwamba ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi unavyotaka, hakika itakuja siku moja na wewe utafariki kama ambavyo walivyofariki mitume na manabii waliokuwepo kabla yako. Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, napenda unavyotaka, itakuja siku moja utatenganishwa na kile ambacho wewe unakipenda sana. Lakini wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bihi, fanya unavyotaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa kadri ya matendo unayoyafanya. Lakini wa'lam anna sharafa almu'minu qiyamuhu bil-layli, tambua na ujue kwamba heshima ya Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamini kwamba kitabu cha Qur'ani maneno yaliyomo mle ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia akaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya ya dunia, kuna maisha mengine. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, huyu anayeamini hayo heshima yake ni kusimama na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kwa kupitia nadharia.